Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya zilizokuwa njema, mimi pamoja na wewe unanifuatilia katika chaneli yangu ya Sultani Online TV kwa ajili ya kupata faida ya aina mbalimbali, ili na wewe uwasaidie wenzio na ujisaidie pia. Nini siku ya leo nataka nizungumzie dawa maarufu sana. Ni maarufu sana, si nyingine ni mti wa mavimavi. Mti wa mavimavi, kuna watu wengine wakitembea wanakutana nayo, lakini mti wa mavimavi wengi wanajua kazi yake ni kuharibu. Wengi wanajua hivyo, wanajua kuharibu, yani maana yake kumchafua mtu, yani maana yake au kuchafua biashara ya mtu, ama kuharibu mapenzi ya mtu, ama kumharibu mtu mwenyewe haonekanike mbaya kwa watu. Mavimavi kazi yake. Lakini mti huu unasaidia, mavimavi huu unasaidia kufukuza majini, lakini mti huu unasaidia kufunga watoto. Kuna watoto wengine wanashtuka shtuka usiku wanalia lia wanalia lia. Asilimia kubwa kuna wengine wanawafunga mvuje, kuna wengine wanawafunga huu mti wa mavimavi. Kwa sababu ukitumia huu mavimavi, maana yake hata hawa upepo mbaya ama vipepo hivi vibaya vibaya havikusogelei. Kwa hiyo kwa mtoto vitamsaidia sana. Lakini vile vile mimi nataka niwaambie kwamba sio hivi tu unavyojua kazi ya mti huu, lakini mti huu ni tiba ya maradhi. Ni tiba ya maradhi. Mizizi yake ukiichemsha umuogeshe mtoto aliyekumbwa na degedege, yani mtoto huyo anakaa sawa kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mavimavi majani yake ni dawa, mizizi yake pia ni dawa. Kwa hiyo mizizi yake ukaichemsha vizuri, alafu ukamuogeshea mtoto aliyekumbwa na tatizo la degedege, maana yake lile tatizo linatoweka kabisa. Lakini pia mizizi yake ni mvuto pia. Ni mvuto, sio majani, mizizi yake ni mvuto. Ni mvuto maana yake katika upande, katika jambo lako lolote unahitaji kufanya mvuto, mizizi yake inafanya kazi. Inafanyaje? Na itakwambia namna ya kufanya. Lakini vile vile cha kufanya unatakiwa ufanye hivi: utang'oa ile mizizi yake, kisha utaponda ponda ile mizizi. Utaiponda ponda, manake utaitwanga mizizi yake upate unga, kisha nenda. Yani ukishauponda ponda umepata ule unga, kisha nenda. Manake kikanuni hapo unatakiwa kufanya, ukishang'oa tayari, ukishang'oa, kitendo cha kung'oa tayari, maana yake utaianika ikauke. Baada ya kukauka tayari, ndiyo utaiponda ponda ili uweze kupata unga. Sasa ule unga wake utakaoupata pale, ndio nenda sasa sehemu yako ya biashara. Ukifika sehemu yako ya biashara uweke mkononi namna hii. Ukishauweka mkononi ule usembe, tia nia zako, nia zako. Ukishatia nia zako, kisha baadaye hapo upulize katika lile eneo. E bwana, na uzungumzia mzizi wa mti wa mavimavi hapa. Maana yake si mmejua kwamba mavimavi kazi yake kuharibu? Sivyo hivyo tu, mavimavi hata kwenye kutengeneza unatengeneza. Kwa hiyo maana yake mzizi wa mavimavi ni mvuto mkubwa sana katika upande wa biashara. Lakini vile vile ule usembe ambao wewe unao, unaweza ukaulamba ule usembe wa mzizi wa mavimavi, unaweza ukaulamba. Ukishaulamba tayari, e bwana, unaweza ukawa una shida yako yoyote, una shida pengine Mambo yako hayaendi, kwa hiyo unahitaji mtaji ili biashara yako iende. Maana yake unachotakiwa kufanya wewe, unaweza ukaulamba ule mmavimavi, ule usembe wa mmavimavi, wa mizizi ya mmavimavi. Tuelewane vizuri jamani, ule usembe wa mzizi haunuki. Yaani maana tuelewane vizuri, haunuki. Na unaweza mtu akajiuliza, sasa je, nikilamba ule haunuki, mzizi wake haunuki. Unachotakiwa kufanya utalamba. Ukishaulamba tia nia. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nahitaji nikamkope fulani bini fulani anipe pesa kwa ajili ya kuendesha biashara yangu, naweka ahadi mbele yako ya Rabbi, nitairejesha pesa hiyo. Alafu nenda, huyo mtu atakupa hiyo pesa, hata hawe ameificha uvunguni atakupa, ila uwe na nia ya kurejesha. Usiende ukafanya hivi alafu kumbe nia yako ni mbaya, itakugeukia moyo wako muda wote, utakuwa ni moyo wa kupiga, utakuwa ni mtu muda wote mwenye wasiwasi. Nimeweka tahadhari hiyo ili uelewe. Lakini vile vile unao uwezo ukachukua majani yake ukatengeneza poza kwa ajili ya mgonjwa. Yale majani sasa ya mti wa mavimavi ukatengeneza poza kwa ajili ya mgonjwa wako. Unafanyaje? Unachukua yale majani ya mavimavi, unachukua na dawa inayoitwa arititi. Ukishachukua arititi, chukua na kitunguu swaumu, kitwange kitunguu swaumu. Kisha baada ya hapo chukua na kivumbasi, ng'oa mashina ya kivumbasi. Kisha baada hapo changanya na yale majani, weka arititi, weka pamoja na nani kitunguu swaumu. Kisha baada hapo bandika vizuri, ichemke sawa sawa kabisa, alafu mfukize mgonjwa wako anayesumbuliwa. La, ana vitu vinamtembea mwilini, inawezekana akilala anaota minjozi ya ajabu ajabu, pengine anachukuliwa usiku anakwenda kuangishwa pasina mwenyewe kujielewa. Basi mchukue yule, mweke chini, mfukize, mfukize asubuhi na jioni, mfukize. Au pengine unaweza ukamfukiza asubuhi tu kutwa mara moja, lakini ndani ya siku tatu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matatizo hayo yatakuwa yenye kutoweka kabisa. Hujaelewa ndugu yangu, nipigie simu niulize, nitakufahamisha kwa umakini zaidi ili uweze kufanya na wewe uepukane na matatizo yanayokuzunguka katika familia yako. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endelea kunifuatilia katika chaneli yangu ya Sultani Online TV uweze kupata faida insha Allahu taala.